Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tupungiane hewani. Kwa majina naitwa Magdalena Elias, natokea Usa River. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu mpaka kufikia kipindi nikawa natembelea magongo
Imekusumbua kwa muda gani miguu mama?
muda mrefu zaidi ya miaka 10 na zaidi.
Miaka 10 na zaidi.
Mpaka nilifikia mahali nilikuwa natembea mguu unageuka hivi, uligeuka kabisa. Lakini sasa hivi baada ya baba kusema waliokuwa wanatembelea magongo watupe chini, nilikuwa kule nje ndio nikayatupa, mpaka sasa hivi najisikia mguu uko vizuri sasa hivi.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yaani baada ya kusema tu wale wanaotumia magongo watupe, ukatupa saa hiyo hiyo.
Nikatupa saa hiyo hiyo.
Ukatupa saa hiyo hiyo.
Ndio.
Leo unatembea hakuna magongo tena.
Na mguu kanyoka.
Ngoja mama, unasema mguu ulikuwa umepinda kabisa.
Ulipinda kuanzia kwenye goti, ulikuwa umepinda nikawa natembelea hivi. Hata nikivaa raba zinatoka.
Zinatoka kwa sababu mguu umekaa upande hivi.
Ndio, umegeuka wenyewe.
Lakini baada ya baba kusema wale wagonjwa watupe magongo yao waanze kutembea, mguu kanyoka saa hiyo hiyo.
Ukanyoka saa hiyo hiyo.
Kuna mtu maisha yako yatanyoka leo leo. Sijui naongea na watu ambao tayari wameamini mizimu sana. Nasema hivi, leo maisha yako yatakwenda kunyoka katika jina la Yesu. Nasema yatakwenda kunyoka katika jina la Yesu. Nasema yatakwenda kunyoka katika jina la Yesu. Hata kama yalipinda, hayahitaji maombi ya miaka 7, yanahitaji neno kutoka kwa nabii wa Bwana. Akitamka yatanyoka kwa jina la Yesu. Nasema yatanyoka kwa jina la Yesu. Leo mama unatembea vizuri kabisa.
Natembea vizuri kabisa.
Na viatu, na kiatu kinakaa vizuri.
Kinakaa vizuri kabisa.
Na kweli kimekupendeza kabisa.
Tukuza Mungu.
Amen. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Focus, nakaa Raskazoni. Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani Raskazoni, kafika kipindi cha kwenda nyumbani, lakini kuna kipindi nilihudhuria hapa, Baba Nabii Joe akasema kwamba kuna watu watakwenda kuketisha na wakuu. Mimi nilivyoenda nyumbani, karibia nataka kwenda nyumbani, nimebakiza wiki 2, nilipomaliza nikawa niko hapo, lakini huyu nilipokuwa nataka kuacha kazi hapo, akasema kama nataka nikuunganishe uende ufanye kazi daa kwa mbunge, na umeongezewa mshahara ila nusu, umeongezewa tena nusu nyingine. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo ngoja. Unasema dada, kwa sasa hivi unafanya kazi wapi?
Dar es Salaam kwa mbunge.
Yaani natoka na vieti na wewe ndo wewe unahakikisha amekula amekunywa chai wewe. Mbunge, ngoja, mbunge.
Ndio.
Uko kwa mbunge.
Ndio.
Mambo ya mbunge lazima ukae karibu. Mungu si akakuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. I'm talking to somebody here. Nasema Mungu akuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akakuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. Let me tell you, waliokuacha chini watapata habari zako huko kwa Mama Samia Suluhu Hassan pale. Wakukuta kwenye ofisi ya Samia Suluhu Hassan. Mwambie hivi mwenzako, hapa sio unaenda tu mbinguni. Hapa kwanza mbinguni utaenda, na mimi mwenyewe nataka kwenda, hata baba mwenyewe anataka kwenda. Lakini kwanza tutapambana hapa kwanza. Akili kwa sababu lazima iwe wapi? Pesa inakaga wapi? Mungu. Yaani leo naongea na watu kama watu ambao hivi kuna watu wanataka kuketishwa na wakuu leo hapa. Dada, huyu dada wakati wangapi mnamkumbuka? Kuna kipindi uligombezwa umewasha generator, si ndio wewe?
Ndio.
Huyu alishawahi kushuhudia huyo mama mwenye nyumba amemgombeza, aliwasha generator wakati hajui kuwasha generator. Leo yuko kwa mbunge pale. Nasema leo yuko kwa mbunge pale. Ni wapi mama? Hebu waambie ni wapi? Wanafikiri labda ni Usaliva. Waambie ni wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Yaani nauli ya kwenda Dar ni mshahara wa kulipwa Usgero Arusha. Yes, sasa hivi yuko wapi? Dar es Salaam. Wangapi wametafuta kazi kwa muda mrefu wamekosa? Nani ametafuta kazi kwa muda mrefu umekosa? Acha kukana, umezoeana na jirani yako yule kila siku, Unamwomba chumvi. Jirani yeye, umepika nini? Maharage. Naomba mchuzi wa mtoto. Pika na wewe ya kwako. Sasa huyu sasa hivi alikuja hapa, baba akatamka neno ya kwamba kuna watu wanakwenda kuketishwa na wakuu. Amekaa na mkuu, hajakaa na mkuu. Amekaa na mkuu, hajakaa na mkuu. Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unakuja kujiunganisha na ushuhuda huu, njoo ujiunganishe pia. Pigie Bwana makofi na vigeregere. Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Juliana Loti, nimeokoka na mpenda Yesu.
Unatokea wapi?
Nimetokea Siwandeti. Nilianza kuja hapa kabla ya ile siku ya kunawishwa mikono. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilikuja na hiyo siku ya kunawishwa mikono, nikaja na siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi pia nilihudhuria mahali hapa. Ninachosema namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenionekania. Mungu ameniponya. Nilikuwa na tatizo kwenye tumbo langu katikati ya kitovu na chembe ya moyo. Hilo tatizo limedumu kwa muda wa miaka 4. Ni mfululizo, ni kila wakati linanitesa, linanichoma mpaka kwenye moyo. Sasa hiyo siku ya Alhamisi baba alisema mahali hapa kwamba kuna mtu ana tatizo katikati ya chembe ya moyo na kitovu, Mungu anakwenda kumfungua sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa sababu tangia siku hiyo mpaka na leo Mungu ameniponya, amenifungua kabisa, mimi ni mzima.
Pigie Bwana makofi zaidi na zaidi na zaidi. Mama, umepona, ni mzima kabisa.
Mimi ni mzima kabisa. Ndiyo.
Na tatizo umeshaenda hospitali walisema ni nini?
Sikuwahi kwenda hospitalini.
Lakini miaka 4.
Hapana. Miaka 4.
Leo umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima. Nataka nikwambie hata kama tatizo lako limekuwa sugu kiasi gani, itoshe kwa shuhuda hizi kuonyesha kwamba bado inawezekana. Nataka nikwambie bado hata la kwako litatibiwa siku ya leo. Leo nimekwambia ni tarehe 15, namba 15 is the number of rest, namba ya kupumzika kinabii. Kwa leo utapumzishwa kutoka kwenye matatizo yako. Amen. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Laisa Tumba Leksho. Napenda kumshukuru.
Umetokea wapi?
Nimetokea Monduli.
Monduli, karibu.
Napenda kumshukuru Mungu wa Nabii Joe kwa sababu nilipofika mahali hapa nilikuwa ni mtu ambaye nimekosa mwelekeo wa kazi kabisa. Na nilikuwa nimeoa na nikakosa mtoto kwa muda mrefu. Lakini nilipofika mahali hapa Mungu wa Nabii Joe amenisaidia sana. Kwa sasa hivi maisha yangu ni mazuri kweli. Unaponiona mahali hapa ninafanya kazi Zanzibar. Ninafanya kazi Zanzibar. Ninafanya kazi na mzungu mmoja kutoka Uturuki.
Ngoja, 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 ngoja. Yaani Zanzibar na Mturuki.
Ndio.
Wewe hapa.
Mimi hapa.
Wewe hapa.
Waliofika Zanzibar kuna sehemu panaitwa Nungwi. Zanzibar.
Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu Mungu wa Nabii Joe ni fire. Nasema huyu Mungu wa Nabii Joe ni fire. It doesn't matter unaongea Kiingereza uongee, utakutana na wazungu kwa jina la Yesu. Nasema utakutana na wazungu kwa jina la Yesu. Nataka niongee na watu wenye imani. Haijalishi unaelewa Kiingereza au uelewi Kiingereza. Unaelewa Kichina uelewi Kichina. You can understand French, you don't understand French.
Amen.
Utajikuta uko pale China ndani ya wiki moja, haina hua China, haina hua hai.
Hallelujah.
Woo! Mwambie jirani yako punguza mbwembwe. Mungu wa baba yetu Nabii Joe hachagui kabila. It doesn't matter umekuwa Morani, haijalishi. Wewe ni Nyanguru, haijalishi. Uwe ni Seuri, haijalishi. Mungu wa Nabii Joe atakupeleka nje ukutane na wazungu hivyo hivyo. Nasema ni hivyo hivyo.
Amen.
Utakwenda Zanzibar kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka kwenda Zanzibar?
Jamani, wangapi wanataka kwenda Zanzibar? Wewe umewahi kufika Zanzibar wewe? Mtu wa mwisho kukutana naye ni yule jirani kwenye msuto. Sasa Liza, unajua majina ya kina Liza kama yana, wazungu wanasema ina kisimati. Naona watu wana connect kwenda Zanzibar. Kwa hiyo baba alipotamka tu sasa hivi unafanya kazi Zanzibar na mtu kutoka Uturuki.
Ndio.
Eh?
Kwa hiyo Mungu hapa si Mungu wa kawaida.
Kwa kweli.
Ni Mungu wa kweli. Ameniambia sasa hivi nikirudi huko tutaenda kutembelea kwao.
Somebody make it the Holy Ghost crazy noise. I can hear you, Soul Healing Ministry. I can hear you, Soul Healing Ministry. Somebody put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. The God of Abraham, the God of Isaiah, the God of Jacob, the God of Prophet Joe, answering by fire. Just imagine. Ngoja tuliopanda ndege tunaelewa wachache. Ndio wanafikiri tulitoka na kimbinyiko. Ndege. Sasa huyu amehudhuria hapa. Mungu amemuonekania anafanya kazi na Zanzibar pale amesema. Na mtu gani? Mzungu. Anatoka nchi gani? Uturuki. Mzungu anakaribia kurudi. Huyu bwana anaenda wapi? Siwasikii bwana, anaenda wapi? Sio Tunduma, watu wa sio Tunduma. Anakwenda wapi? Sema Uturuki. Yaani kama utakaa vizuri na Mungu wa baba yetu Nabii Joe, utambulia kuvaa suti za Uturuki na kwenye huingii. Kwa sababu hii haitaki unajua Kiingereza hujui Kiingereza. It doesn't matter what you speak, you know me the way you tutakukuta sanya juu. Lakini yewe anakwea pipa anatoa wapi? Mtu mmoja angeinua mkono juu asema I connect. Ingekuwa na wachache wameongezeka wako wawili, mmoja angesema I connect. Wangapi wanataka kwenda safari za nje ya nchi? Yaani kisimple. Ungekuja na sadaka yako kwenye madhabahu, unajua simshushi hapa, watu wangekuwa na macho ya kinabii wangeelewa. Simshushi hapa, nataka wewe mwenye imani ya kwenda mataifa ya mbali na unataka kwenda mataifa. It doesn't matter unajua Kiingereza hujui Kiingereza. Mungu akutanishe na wazungu. Wewe ambaye unataka kwenda na ukutane na wazungu, haijalishi unajua Kiingereza. Nimemwona mmoja. Yaani mmoja tu ndo anataka kukaa na wazungu. Mama upokee zaidi. Wamekuwa wawili. Pokea zaidi. Wamekuwa watatu. Pokea zaidi. Wamekuwa wanne. Sijaona watu wanataka kwenda kwa wazungu. Wamekuwa watano, wamekuwa sita. Na kusubiri kule overflow. Overflow nyinyi mnataka kuishia wapi? Eh? Mtoto nenda kabisa, nenda Pakistan moja kwa moja. Overflow na wauli, ngoja. Unajua ushuhuda wa huyu bwana mimi unanigusa. Imagine unaachana na bus. You are going now to airport. Unafikiri unakaribishwa vizuri. Oh, Mr. Wilbert, excuse me, do you want to go with your bag? Na mimi nalinga pale mtoto na video. No, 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 just keep, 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 keep. Alafu natembea taratibu kwa sababu ndege ung'ang'anii city. Ni nini? Pole. Alafu anauliza, if you need water, you can press a button. Unaja, konda, press button. Ti. Yaani nawasumbua tu kwenye ndege nikikani button tu, ti, excuse me. Just nilikuwa nanyosha tu mkono. Hamjafika? Okay. Bado kuna watu watakuja baadaye kujiunganisha. Kwa hiyo ndugu, ndoa inaendaje sasa?
Ndoa inaendelea vizuri. Sasa hivi nina mtoto ninaitwa sasa hivi
Shatapasatarabakata. Saizi ana nini? Ametafuta mtoto kwa muda mrefu amekosa. Amekanyaga hapa, ana mtoto, ana mtoto. Ninatangaza chini ya upako wa baba yangu Nabii Joe, hakutakuwa na aliye tasa.
Wamenyamaza, wako wawili. Nasema hakutakuwa na aliyetasa. Hakutakuwa na aliyetasa. Nasema hakuna aliye atakayekuwa tasa. Hakuna atakayeharibu mimba. Bwana akupe watoto kwa jina la Yesu. Akupe watoto wa kike na wa kiume. Umetafuta mtoto kwa muda. Unajua Bwana ana shuhuda ambazo zinagonga vichwa. Unasikiaga wanasema habari imegonga vichwa vya habari. Laizer ana ushuhuda unagonga vichwa vya wana Soul Healing hapa. Every morning, every night, Monday till Monday, Saturday, Sunday, January, December, I'm giving all the glory to the God of Prophet Joe. Kama Mungu ametenda kwa huyu, today is your day. I'm repeating again, today is your day. Ameweza kufanya kwa huyu. Alikuwa na mtoto, amepata mtoto. Alikuwa na kazi, Mungu amemuunganisha na mzungu kutoka Uturuki. Soon as possible. Sio Kilimanjaro International Airport, sio Mwanza International Airport, sio Bukoba, atakuwa pale Julius Kambarage Nyerere Airport. Anaingia kwenye ndege na anaenda Uturuki. Ukisikia utamiliki mataifa ndio hii sasa. Umemaliza?
Hapana. Alipo juzi kati mwezi wa 4 aliondoka kwao, maana anafanya kazi hoteli, natofanya kazi kama director pale hotelini. Wasungu wanapokuja wananikabidhi mimi na wapeleka kwenye mahoteli kwenda kula chakula na kuwasambaza na kuwarudisha.
Kasaparatarabakarapa. Nimekwambia hivi, it doesn't matter which language you know. Only you have the ability to speak in tongue, you can go everywhere. Wafanyakazi wako hapa ndani. Kila uliyeajiriwa, wherever you are, stand up. Kila ambaye umeajiriwa, simama. Simama tu. Simama, don't fear kwamba what's going to happen now. Kabasata. Wewe ambaye umeajiriwa, simama tu hapo ulipo. Alafu nataka, kwa sababu ushuhuda huu unagusa maisha ya wafanyakazi wengi sana ambao maisha yao, vyeo vyao havilingani. Nataka funika macho yako alafu mweke Laizer mbele yako, alafu jaribu kuvuta picha kama Mungu ametenda kwa Laizer ambaye hana degree ulio nayo, hana diploma ulio nayo, hana PhD ulio nayo, ameweza kumtendea. Nataka hapo ulipo wewe mwajiriwa, nimeongea na waajiriwa. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, chukua sadaka yako, chukua sadaka njoo hapa, kwa sababu Baba ameniamini, ameniweka hapa. Nataka nikuombe wewe mwajiriwa. Don't sit. Ukiona mwajiriwa unakaa na kushangaa. Chukua sadaka yako, njoo kwenye madhabahu. Kila uliyeajiriwa, I'm telling you, your life never be the same again. Kila uliyeajiriwa, come to this altar. Usiweke sadaka, simama kwenye madhabahu kasa parata. Chukua sadaka yako, mwambie tu Mungu umetenda kwa Laizer. Hana diploma, hana degree, hana PhD. The God of Prophet Joe. Kabasakatapaya bashata. Ikepele bazataya. Shakamanda baba baba babosata. There is a God in heaven. Can you sing that song? Inua sadaka yako juu, mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu umetenda kwa huyu. Praise and worship.
There is a Lord in heaven who is all over grace.
Yes. Kasa parata.
There is a Lord in heaven who is all over grace. Whenever we pray, He is and He
Yes.
Tu Mungu, change my life.
Asikia, anajibu.
Mwambie Mungu badilisha maisha. Yeye anajibu, yeye anasikia.
Naomba, asikia maombi yetu.
Hachagui kabila, hachagui elimu uliyo nayo. He answering.
Whenever we pray, He is answer.
Jehovah Shammah, you answering prayer. You answer the prayer of Hannah.
Whenever we pray,
You stop the mockeries of Penina.
all over grace.
Jehovah Rapha.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye
Zungumza tu na Mungu, mwambie badilisha cheo changu, badilisha nafasi yangu. Najua kuna wengine mmekaa huko, kama unatamani kujiunganisha na ushuhuda huu, njoo na sadaka yako, mwambie Mungu nibadilishie maisha.
tunapoomba, asikia anajibu.
Mwambie Mungu nibadilishie maisha. Chukua sadaka yako, njoo kaa nyuma ya hawa, kaa nyuma ya hawa, kaa nyuma ya hawa tu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Chukua sadaka yako wewe uliyekaa huko nyuma, mwambie Mungu nibadilishie maisha. It is a time to change your life.
There is a God in heaven who is all over prayer.
Hujachoka maisha ya umasikini. Hujachoka biashara leo kuinuka kesho kuanguka.
There is a God in heaven.
Hujachoka maisha ya dhiki na taabu. Kaba ya bababu. Manda kasata raba kata ya basata.
Never we pray, He answers.
Chukua sadaka yako, njoo nyuma ya hawa, mwambie Mungu nibadilishie maisha.
Never we pray, He all over pray.
Maisha ya nyumba ya kupanga kama yamekuchosha, ni wakati wa kumwambia Mungu nibadilishie maisha, nimepanga sana.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Maisha ya dhiki umepitia, mwambie Mungu, wewe uliyebadilisha maisha ya Liza, ushuhuda unaozungumza.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Mwambie Mungu nibadilishie leo maisha ya aibu haya mpaka lini?
Tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapomuomba
Tunapoomba asikia anajibu.
yeye tunapoomba asikia,
Kababababababosata Mungu wa baba yangu Nabii Joe.
Maombi.
You are the same yesterday, today and forever.
tunapomuomba yeye
Tunapoomba
Uncreated creator.
asikia,
anajibu.
I am that I am.
tunapoomba
Tunapoomba
Jehovah Rapha, we call on you.
asikia maombi yetu.
Jehovah Yahweh, we call on you.
Tunapoomba yeye
Tunapoomba asikia anajibu.
Baba
Kabasata.
Tunapoomba asikia maombi.
asikia,
Wakati watu wako mbele ya madhabahu wanamimina mioyo yao na dhabihu zao. Laiti kama ungalitambua thamani ya kuwepo kwenye ibada ya siku ya leo, usingebaki umekaa kwenye kiti nyuma, ungemwambia Mungu, historia ya maisha yangu ibadilike. Haitafutwi fedha yako kwenye madhabahu, unatafutwa moyo wako ubadilishe maisha yako. Hauji kwenye madhabahu na fedha kwamba fedha zako zinahitajika kwenye madhabahu, moyo wako ubadilishwe. Ungalisimama hapo ulipo, uchukue sadaka yako, tuungane na maelfu ya watu hawa kwenye madhabahu na umwambie Mungu, sina ninachotoa, lakini hichi itoshe kubadili historia ya maisha yangu. Umekaa kwenye nyumba za kupanga, imefika saa ya tosha mwanamke. Umekaa kwenye hayo madeni, ifike saa mwambie Mungu, badilisha historia ya maisha yangu.
sikia maombi yetu.
Mwambie Mungu, biashara hii mpaka lini?
There is a God in heaven
Mwambie Mungu, nakaa maisha haya mpaka lini?
all over prayer.
Kama ameweza tenda kwa mtu kama huyu
Is a God in heaven
ambaye wanadamu wangalimdharau mchana kweupe,
over prayer.
wakamwona hafai kwa lolote, hafai kwa chochote, Jehova amemtoa chini, amemweka juu.
We pray.
Wherever you are, ningetamani kanisa zima tuje kwenye madhabahu na umwambie Mungu wa baba yangu Nabii Joe, badili historia yangu leo. Tamani Mungu abadili historia leo, kesho ni mbali. Hizo pesa zitaisha tu mwanamke. Hizo fedha hata ukizibana sana bado zitaisha tu. Ukizibana sana utatumia, zitaisha tu. Mungu aliye baba yetu Nabii Joe amekutana na Laiza leo. Ushuhuda unaishi mpaka leo. Tamani Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Inua tu mikono yako juu mbele za Mungu. Kabaya baba baba satarabayanda rabakata. Wherever you are, inua mikono yako juu mbele za Mungu. Sema Bwana Yesu. Sikusikii bado. Usiseme kwa sababu nimesema, nataka uzungumze katika imani. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimechoka na maisha ya umasikini, na maisha ya aibu, na maisha ya mateso.
Nimechoka na maisha ya umaskini, na maisha ya aibu, na maisha ya mateso.
Mungu wa baba yangu Nabii Joe, sijakusikia bado.
Mungu wa baba yangu Nabii Joe,
Sema Mungu wa baba yangu Nabii Joe,
Mungu wa baba yangu Nabii Joe,
nipe mwelekeo mwingine leo.
nipe mwelekeo mwingine leo,
Nipe mwelekeo mwingine leo.
nipe mwelekeo mwingine leo,
Nipe mwelekeo mwingine leo.
nipe mwelekeo mwingine leo,
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa mbele za Mungu. Thank you Father, thank you Adonai, thank you El Shaddai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wanawake hawa, wanaume hawa, vijana hawa, mabinti hawa. Tunaungana na ushuhuda huu ambao umetenda Mungu wa baba yetu Nabii Joe. Hakika wewe ni Mungu uliyetenda kwa huyu na unatenda na kwa wanaojiunganisha na sadaka zao. Nakushukuru kwa sababu Bwana utatendea mambo makubwa na mambo ya ajabu. Historia zao zikapate kubadilika. Mungu wa baba yangu Nabii Joe, badili historia ya watu hawa, badili maisha ya watu hawa, ijulikane ya kwamba wewe Mungu unatenda, wewe Mungu unafanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Weka sadaka yako tu kwenye madhabahu, naamini ya kwamba Mungu atakutendea. Nataka nimalize na huyu mmoja kwenye shuhuda, alafu tuweze kuendelea na programu nyingine. Laiza, umemaliza?
Hapana. Na namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia sana huyo mzungu. Wangapi wanafahamu kitu kinaitwa boutique? Boutique ni duka la ndani ya hoteli. Sasa amenipa nafasi ya kufungua duka hilo, nauza vitu kama hivi.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Ninavyoona hapa. Nawauzia wazungu vitu kama hivi ndani.
Amen. Ndani ya hoteli.
Ndani ya hoteli.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hapa sio Mungu wa kawaida. Mungu wa baba yetu Nabii Joe ni Mungu wa kweli.
Sio Mungu wa kawaida.
Ni Mungu anayeondoa watu katika umaskini na kuweka katika maisha mazuri.
Pigie Bwana. Amen. Amen.